E bwana, da, e bwana, ni noma sana, noma sana. Yaani mwaka huu bwana, mwaka 2023, kama vile umekuwa ni mwaka mzuri sana kwake Marioo baada ya lile tamasha kubwa lililofanyika Mlimani City. Watu walijaa sana paka wengine walishindwa kabisa kuingia ama tiketi zilikuwa chache hivi. Sasa nataka nikujuze kitu ambacho wewe bado hujakijua kuhusiana na lile tamasha bwana. Alikiba bwana alifanya show moja ya kufa mtu pale, au sio bwana, na wakakumbatiana pamoja na Marioo bwana. Baada ya kutoka pale tamasha lilipokwisha bwana, Alikiba bwana akaona ngoja kwanza mdogo wangu nimfanyie kitu kimoja surprise kama hivi ya nguvu sana. Akaamua bwana kumpa Marioo msanii wake hivi kama vile afanye naye collab hivi. Sasa watu ama wadaku wa chini chini wakaanza kujiuliza, hebu kwa nini tamasha lile bwana lilifana sana baada ya kuingia Alikiba hivi, na kwa nini wale wasanii wengine ambao waliofanya makolabo hawakutokea kabisa? Kuna kitu gani? Why Marioo na Alikiba, kuna kitu gani ambacho kimejificha kwao, au sio bwana? Lakini Alikiba alimpa msanii wake Marioo ili kama vile afanye naye kolabo sana. Basi baada ya hivyo bwana, nikaamua kuwafuata wadau wengine hivi wakapata kunijuza bwana. Hapa chini kulikopo na skendo kwamba Marioo alikwenda kwa Diamond Platnumz ili kama vile ajiunge pale ama achukue lebo pale, lakini Diamond Platnumz kama vile alizuga fulani ama alisema kitu fulani, na ndio maana paka ilibifu kama vile linataka kuendelezwa. Kwani kuna nini? Kwa nini Marioo asiimbe pale na akiwa na Harmonize hivi? Ama kwa nini Marioo asiende kumchukua Nandy ama Belle Nancy vile vile kwenda kuimba naye? Kwa nini sasa imekuwa Alikiba, alafu Alikiba huu urafiki wao kuna nini? Mimi na wewe rafiki yangu tunatakiwa kama vile tunajadiliana ama kama vile tunajaji. Hebu dondosha komenti zako, kwa nini Marioo na Alikiba kuna kitu gani ambacho kimejificha? Mimi na wewe hebu kwanza tuangalie kwa jicho lile la mbali. Wengine wanasema bwana, kukonda kwa mbwa sio lawama ya mbwa, bali lawama ya mfuga mbwa, labda hamlishi vizuri. Hebu jifundishe kitu hapa kati ya Marioo na Alikiba, kuna nini ambacho kimejificha? Kwa nini asiwe bwana Harmonize ama asiwe Mr Nice? Kwa nini hawe Alikiba? Saluti sana kwako wewe ambaye unanisikiliza, au sio bwana, unaishare. Hebu endelea kucomment hapo na mimi nitakujibu. Andika Abi Mastori Simulizi, hebu subscribe ili na mimi unipe nguvu ya kukuletea habari tofauti tofauti.